Kuhusu eneo hili.
Mm.
Hili ni eneo la kivutio ambalo linaitwa ni daraja la Mungu. Hili daraja ni daraja la Mungu ambalo linatumika kwa kuvuka na watu kwa miguu, sio kwa magari.
Mm.
Na inavyosadikika katika ugunduzi wa hili daraja, ilitokea huko mbele kwenye mto Kiwira ambako kuna huko kwenye mto huu mbele kuna daraja ambalo linaitwa Ndanyela.
Mm. Mm.
Kwenye miaka ya nyuma sana, nadhani kwenye miaka ya 40 na kitu huko nyuma, labda kwenye miaka ya nyuma sana, enzi kabla ya mkoloni.
Mm.
Sasa ilitokea baada ya kuingia Mjerumani au ikajulikana kwamba kuna biashara ya hela na nguo.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na waandali ambao walikuwa wako wanne.
Mm.
Wakiwa wanne wale waandali wakasikia kwamba kuna uvumbuzi wa hela pamoja na nguo. Kama unavyojua zamani kwamba kulikuwa na historia kwamba walikuwa wanavaa magome ya miti. Sasa wale walipopata habari ya kwamba kuna hela pamoja na nguo, na wanasema kwamba huyo Mjerumani anahitaji mboga chakula ambayo ilikuwa ni mbuzi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa wale waandali waliofunga safari kwenda kuuza wale mbuzi, wanabadilishana na hela pamoja na nguo. Walipofika kwenye sehemu ya eneo la Ndanyela, alibahatika kuvuka mtu huyu mmoja tu. Yule mtu mmoja alipovuka na mbuzi wake, wakabakia watu tisa. Watu tisa wale, kila akitaka kuvuka anatumbukia na mbuzi wake. Kwa walitumbukia watu nane, wakabakia wawili, mmoja ng'ambo, mwingine ng'ambo.
Mm.
Sasa katika jitihada za kutafuta sasa kwamba tutafanyaje ili namna ya kuweza kuonana, kwa mmoja akawa anatembea ng'ambo ya huku, mwingine ng'ambo ya kule. Wakawa wanatembea mpaka hadi wakafika kwenye eneo hili la daraja hili la Mungu. Wakakuta bonge la kichaka. Mbona kama hapa panaonekana kama eneo pameungana?
Mm.
Kuja kutahamaki wakashangaa wameungana. Kwa akawa amegundua hili daraja kwa lilikuwa linatumika kwa kuvuka kwa miguu. Ndio historia ya daraja la Mungu hili hapa. Alivumbuaga waandali. Wakiwa wanavuka kwenye sehemu la Ndanyela kule, walikuwa wanasema atanyerite huko.
Mm.
Ina maana kwamba katika kuvuka alipokuwa anavuka na mbuzi, ina maana kwamba hajafanya nini? Hajaruka vizuri. Kwa wale wengine wanaruka huko wanapotea. Kwa walikuwa wavumbuzi hao watu wawili hao.
Mm.
Ndio waliogundua hili daraja la Mungu hili.
Okay. Hiyo Ndanyela unayosema iko sehemu gani yenyewe?
Iko kwenye mto huu huu, ni upande wa juu kama kilomita moja, kama kilomita moja kutokea hapa.
Kutoka hapa. Hiyo sehemu ipo mpaka saizi?
Ipo magari yanavuka, ndio kiunganishi kwenye hilo daraja. Baadaye ndio walikuja kutega daraja kwenye eneo lile lile.
Mm.
Wametega daraja ndio kiunganishi kati ya Rungwe na Ileje.
Kwa hiyo sehemu imeongezeka, yani kwa kupanuka au iko vile vile kama walivyokuwa wanaruka kipindi kile?
Inavyosadikika kwa sasa hivi, labda kwa sababu hatuwezi tukajua kwamba palikuwa namna gani, inasadikika pametanuka kwa sababu enzi hizo inaonekana palikuwa padogo.
Mm.
Palikuwa padogo kiasi kwamba yani unaweza karuka tu. Lakini sasa hivi pametanuka, huwezi karuka.
Okay. Kwa mtu ambaye anatamani kuja kuliona hili daraja, linapatikana mkoa gani, wilaya gani, sehemu gani kwa urahisi? Ile.
Yaani kwa mtu akitaka kuja kuliona hili daraja la Mungu hili, location ya hili daraja ni mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Rungwe.
Mm. Okay.
Hii iko kwenye barabara kuu ya kutoka iendayo Malawi. Ukifika kuna sehemu inaitwa KK.
Mm.
Unashuka pale KK ambapo KK maana yake ni kimo kijiji kitulivu. Ukifika KK, kwa hiyo ndo njia pacha. Unapokuwa unaenda Malawi ni upande wa kulia ukitokea Mbeya.
Mm.
Unapotoka Malawi unakwenda Mbeya ni upande wa kushoto. Kwa hiyo ni kama kilomita 12 kutoka KK mpaka kwenye daraja la Mungu lilipo.
Mm. Mm.
Ni karibu na eneo la chuo cha magereza Kiwira.
Okay.
Liko ndani ya eneo la chuo cha magereza Kiwira. Hili daraja la Mungu pamoja na Kijungu ndio kiko pembeni. Lakini daraja la Mungu liko kwenye eneo la chuo cha magereza Kiwira.
Mm. Kwa haya maji ndo yale yanayotoka kwenye kile kijungu tulichotoka kukiona kule.
Ehe, yani haya maji ndo yale tulikuwa tunaona kule juu kule.
Mm.
Kule tulikuwa nilipokuwa nakwambia kwamba bwana kuna eneo lingine la kivutio.
Mm.
La daraja la Mungu ndo hili sasa nimekuleta, nimekuonyesha ndo hili hapa.
Okay.
Unaliona jinsi lilivyo.
Mm. Sasa ndo kijungu hiki.
Ndo daraja la Mungu.
Ah, kidaja la Mungu.
Kijungu ndo kule tulikotoka kule juu.
Ah.
Kuja hapa daraja la Mungu.
Okay. Kwa hiyo ilipewa jina la daraja la Mungu kulingana na kwamba yani halijatengenezwa na binadamu.
Hakuna yaani iligundulikana kwamba ni daraja la Mungu kwa sababu ni mwamba tu umevuka. Hakuna mtu yoyote aliyeshughulika kwamba eti alichukua simenti akaanza kujenga.
Mm.
Ni lenyewe tu limejitokeza. Unaona kama mwamba jinsi ulivyo, ni mwamba mgumu tu umeungana kutoka ng'ambo ya mto mpaka ng'ambo nyingine ya mto.
Mm. Mm. Ah. Ah, labda una wito gani kwa wananchi na watalii kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kutembelea kivutio hiki cha asili?
Na tena kwa kweli ndio kama nilivyozungumza kwenye utangulizi kwa wakati ule kwamba ni vitu vya namna hii, ni vitu vya nadra sana.
Mm.
Itakuwaje watu wanatoka sehemu za nchi za nje, wazungu wanakuja kushangaa huku, lakini sisi Watanzania ambao ni vitu mali zetu tu sisi hapa hapa tulipo, oh, wanakaribishwa mtu yeyote yule, kama ni taasisi, mashule, unaona, kwa mtu binafsi yeyote yule anaweza kaja kuja kushangaa maeneo kama haya ya Kijungu na hili daraja la Mungu jinsi lilivyo.
Mm. Mm. Okay.
Nadhani hata wewe mwenyewe umeliona. Wewe unalionaje hili daraja?
Ya, kwa kweli ni la maajabu sana na sijawahi liona toka kuzaliwa.
Sawa sawa kabisa.
Okay. Ah, tunakushukuru sana.
Haya, asante.